Mtu mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 46, mkaazi wa Mbuzini, anayefahamika kwa jina moja tu la umaarufu Ponera, ambaye ni mbeba mizigo eneo la Malindi, jana majira ya saa 2 usiku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani amekamatwa na polisi jamii na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Malindi baada ya kudaiwa kukutikana akimuingilia kinyume na maumbile kijana mmoja anayefahamika kwa jina moja tu la Samir mwenye umri wa miaka 20 aliyetokea Tanzania bara kwa ajili ya kutafuta maisha. Asam Online TV imefika eneo la Malindi na kuzungumza na polisi jamii pamoja na mashuhuda walioshuhudia tukio hilo ambao walikiri kutokea kwa tukio hilo, ambapo wote walikamatwa na kupelekwa kituo cha polisi Malindi.
Naitwa Ahmed Khalid Khamis, ni mkazi wa Malindi na ni polisi jamii Malindi.
Zanzibar kuna balaa, kuna balaa, kuna balaa si dogo, hatari kwa kweli. Sasa mbona Mwalimu Hamisi hajachukuliwa hatua? Kwa nini Ponera achukuliwe hatua? Mwalimu Hamisi yeye ndo mambo yake yanaonekana live video na kuonekana live. Kwa nini Mwalimu Hamisi hajachukuliwa hatua, Ponera anachukuliwa hatua? Kuna tofauti gani aliyofanya Mwalimu Hamisi na Ponera? Kuna tofauti gani? Hebu tuambieni, maanake hizi taarifa za Ponera ndo zimeenea mitandaoni nakwambia, na ule sungusungu wala bila aibu, eti ndo Ramadhani nzima anakaa anazungumza mambo yale kweli. Afuate Waislamu wanakaa wanasema tumefunga, mnakifunga kitu gani? Mtu anafunga anazungumza mambo yale kweli? Basi hata mkificha ficha basi kidogo, kweni na aibu na haya. Ile nchi inavyotakasika kwa Uislamu, inavyoongozwa kwa misingi ya dini ya Kiislamu, alafu zinakuja taarifa kama zile kweli. Ah, mnatuchosha, mnatuchosha. Haya mambo kama yapo yapo tu bibi, yapo na yataendelea kuwepo, siyajui.
Habari zenu vipenzi, habari za muda huu. Haya, waimbaji wameimba hivi: dunia yetu ya leo si ya watu kusemana, dunia yetu ya leo si ya watu kusemana, kila aliye na mwana aombe Rabi salama. Kama langu limetuta la Wazanzibari linazama, kama langu limetuta la Wazanzibari linazama. Mna nini enyi viumbe mwapita kunilaumu Zinde? Mna nini nyi viumbe? Mungu apigi kwa fimbo ya mti wa indhirani, hulipa kwa zake njia. Jamani nye, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Haya, si wengine ndio tumetiwa vilema vya maisha, hatujafanya kosa lolote. Haya, hao waliofurutu ada wanaofanyana Ramadhani wanaume kwa wanaume, wameanza mchana, watu wanawafuatilia kwa mujibu wa maelezo aliyotoa Sungusungu. Wameanza kwenye makontena bwawani, wakaja wakamalizia Forodhani kwenye mabustani. Jamani, mageto yamekwisha. Hii nchi ya Kizanzibari si nchi ya Kiislamu hii. Eti tunaomba kuuliza, hii si nchi ya Kiislamu? Watu wasile mchana, watu wanakatazwa wasende uchi. Haya mambo mpaka yanatokezea, ilikuwaje kuwaje? Hebu jamani tuulizeni, tuulizeni haya maswala mpaka yanapotokezea maswala ya Ponera, kumla mtoto wa watu wa miaka 20 ilikuwaje jamani? Halafu sijui watu hawaoni tabu kutoa hizi habari, hawajisikii vibaya kutoa hizi habari zikaenda mitandaoni, na ile nchi imetakasika, nchi ya Kizanzibari imetakasika. Watu kula wafanya ibada saa 24, Ramadhani inaheshimiwa, watu wasile mchana, atakayekula mchana atakamatwa. Sasa hawa walioanza kufanyana mchana mpaka wakamalizia usiku, inakuwaje? Hawa wanaanza kufanyana mchana kwa mujibu wa maelezo na yanukuu maelezo ambayo ameyatoa Sungusungu. Sikuwepo kome, sikuwepo jamani. Jamani nye, Mungu mwacheni aitwe Mungu. Mungu halipi kwa fimbo ya mti wa idhirani, hulipa kwa zake njia. Alhamdulillahi zangu ndizo zinazowazuru. Tatizo Wazanzibari wanapenda sifa. Tatizo la Wazanzibari wanapenda sifa, kuzungumza mambo ya watu yako wakayatia mkunduni yasionekane. Haya, Mungu anawadhalilisha sasa.
Jambo kalifanya Ponera ndo mnaonekana Wazanzibari wote amna maana. Lo, po hasbi Allah wa ni'mal wakil. Lo, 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 watu wanafirana Ramadhani. Lo, alafu tunaambiwa eti nchi ina misingi ya dini. Sijui dini gani hiyo. Ndio maana baba yetu Clemence Mwandamo anawachamba. Shikamoo babangu Clemence Mwandamo, popote ulipokunywa soda ibaridi. Maana watu wajifanya mashehe Waislamu, lakini vitendo vyao si vya Kiislamu. Lo, kwanza uko Zanzibar tunatumiwa mawe kila siku, kesi za kubaka kila, na kule kuna Waislamu sijui wanabakana vipi, wasiozeshana sijui wanabakana, mara leo utasikia kabakwa ng'ombe, mara leo kabakwa mbuzi, mara leo sijui kabakwa mtoto gani, mara leo mtoto kalawiti. Mimi nachoka na habari zao jamani, Wazanzibari nachoka. Sasa tunawataka wale vijana wanaopenda kutoa klipu kutukana wenzao, wale mashoga hivi mashoga hivi, wachukane na huyu Basha na watu wa bandarini, mkamchukulie dhamana mwenzenu. Ponera oe, oe! Siyajui bibi mambo ya Kizanzibari, bibi Mfiro Daily, Mfiro Daily, bibi Mfiro Daily. Lo po nchi ya Zanzibar ni sawa sawa na bata. Bata ukimwangalia kwa mwonekano anakuvutia, ukimchunguza hutomla. Ndo Wazanzibari walivyo. Lo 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 po. Huyu sungusungu hajaona haya, hajaona vibaya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutoa taarifa kama hizi na kuwaita waandishi wa habari, hajajisikia vibaya. Basi hata wangesubiri Ramadhani ikaisha ndo akazitoa hizi habari. Aibu, aibu kwa Wazanzibari, aibu, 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 fedheha, kashfa. Po kazi kusema wenzao tu, yule hivi, yule hivi, yule vile, yule vile, yule hivi. Haya hayo hapo mambo yanatokezea hadharani, watu wanafanyana hadharani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi unaoheshimika, hadharani. Wana neno la kusema, wana neno la kutuambia. Msimalize maneno. Siku zote mnaambiwa na watu msimalize maneno, usiseme ya watu, hujui kesho Mungu atakuletea lipi. Hakuna anajua kesho yake. Haya yametokezea hayo hapo. Tumeambiwa huyo mtoto aliofanywa anatokezea Tanzania bara, kaja Zanzibar kutafuta maisha. Tunasubiri picha yake pia tumuone kweli anatoka Tanzania bara, maana wenyewe tunajuana kwa vilemba bibi. Siyajui bibi wala siyataki mimi, tunajuana kwa vilemba. Kama Mzanzibari tutakuja kutoa uthibitisho baadaye, huyu ni Mzanzibari sio Mzanzibara. Siyajui bibi tata, msiseme watu wa Zanzibari hamjesha kuumbwa, mnapenda kuambia watu maneno ya kashfa, mnapenda kujiona nyinyi mmekamilika. Hakuna aliyokamilika zaidi yake Mungu peke yake. Sote tuna mapungufu. Leo ukiniona kwangu limetuta, kwako wewe litakuja kuzama. Ndio hilo lilozama sasa hivi. Habari mbaya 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 kwa Wazanzibari hizi zilizotokezea. Wewe unaenda kufanyana kama vile mchezo ule mchezo wetu Make mpaka umeimbwa, mpaka kwenye nyimbo umeimbwa, huu mchezo na upenda bure bure, nimefundishwa na babu enzi zile, mimi sichezi karata, naogopa kuolewa, na nikiraba garasa watu watani zomi mpaka leo ndo niko hapa mwari wa dawa, sijaolewa. Si ajui aibu Wazanzibari, mambo aliyoyafanya Ponera. Aibu, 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 aibu! Funikeni kombe mwanaharamu apite. Msiseme watu, msiseme watu. Haya, na hilo lisemeni. Sijaona watu kutoa clip kuhusu hilo jambo la Ponera, sijaona watu kutoa clip. Sasa clip naitoa mimi, dada mkubwa. Mpo mmezoea hii michezo, mmezoea mpaka Mungu anawabainishia watu hadharani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lo, siyajui mi wamezoea hao kuyasema ya wenzao, wamezoea hao Wazanzibari kuyasema ya wenzao, midomo mirefu kama chupa, kazi umbea tu, wana yao kibao tunayasitiri. Lo, ndani ya Ramadhani wanafanyana midomo mirefu kwa machupa, kazi umbea tu, wana yao kibao tunayasitiri. Lo, Choka mi nafsi yangu.
Tatu. Cha kwanza tunapenda kumshukuru Ponera kwa kutuheshimisha Wazanzibari, kwa sababu ilikuwa kila siku Wabongo wanatucheka, oh Wazanzibari wala urojo, oh Wazanzibari. Ponera umetuheshimisha baba Ponera, na salamu zao sasa tunaambia tunakujengea sanamu Ponera pale bandarini, watu wakishuka tu wakuone mwanamme Ponera. Nakubali.